Shirika la Umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Manyara limegusa maisha ya mama mmoja mkazi wa mtaa wa Block X Babati ambaye kwa zaidi ya miaka 8 amekuwa akisumbuliwa na maradhi ya kisukari. Asia Omari, mama wa watoto wawili, anasema ugonjwa huo umemfanya awe tegemezi kwa binti yake Mariam, mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwenye umri wa miaka 13, ambaye humchoma sindano asubuhi na jioni kila siku pamoja na kumhudumia yeye na mdogo wake. Kutokana na changamoto za kifamilia, Mariam mara nyingine hulazimika kuacha masomo ili kutafuta riziki ya kuwahudumia mama na mdogo wake. Familia hiyo haina makazi ya kudumu na kwa sasa wanaishi katika nyumba ya Msamaria Mwema baada ya baba yao kuwakimbia muda mrefu. Baada ya taarifa za maisha ya Asia kuripotiwa na waandishi wa habari, wadau mbalimbali wameguswa, wakiwemo wafanyakazi wa TANESCO mkoa wa Manyara wakiongozwa na afisa uhusiano wa mkoa Samuel Mandari.
Kwa jina naitwa Samuel Mandari, ni afisa uhusiano wa TANESCO mkoa wa Manyara. Kwa niaba ya wafanyakazi wa TANESCO mkoa wa Manyara tumefika hapa kutoa msaada wetu kwa Mama Mariam baada ya kuona taarifa habari kupitia Azam takribani wiki moja iliyopita ikieleza kwamba Mama Mariam anakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo maradhi pamoja na changamoto za kuendesha maisha. Sisi kama wafanyakazi wa TANESCO mkoa wa Manyara tumechanga kutoka mifukoni mwetu kama sehemu ya jamii. Tumeona tushiriki kumsaidia mwanajamii mwenzetu na pia tuweze kumpa faraja na kumrejeshea tabasamu. Tumeona anakabiliana na changamoto mbalimbali na kupitia video ile clip tumeweza kubaini ana upungufu wa vifaa kadhaa ikiwemo vitanda, godoro na baadhi ya vifaa vya mahitaji muhimu. Kwa hiyo tumefika hapa kama wafanyakazi na tunapenda kuwasilisha msaada wetu au mchango wetu huu ambao tunaamini kwa kiasi fulani utaweza kutatua changamoto anazokabiliana nazo kwa kiasi fulani, japokuwa hatutakuwa tumemaliza zote, lakini kama sehemu ya jamii tumeweza kuchanga tulichoweza kuchanga na kununua vifaa mbalimbali. Lakini pamoja na michango hiyo pia tutawasilisha pesa taslim. Kwa hiyo kwetu sisi hii ni sehemu ya familia. Mwenzetu anapokabiliana na changamoto yoyote, na sisi tumeguswa, tumeona tufike kumsaidia katika hilo.
Naitwa Alfreda Nombo, ni mfanyakazi wa TANESCO mkoa wa Manyara. Nashukuru kwa kuwa tumeweza kuungana na wenzetu kama mkoa kuwakilisha mkoa kwa ajili ya kutoa msaada huu kwa mwenzetu Mama Mariam kutokana na changamoto zake anazozipitia. Kwanza kabisa kama mfanyakazi wa shirika tunashukuru kwa kuwa tumeweza kufanya sehemu ya kugusa jamii moja kwa moja kama hivi, kwa sababu tunagusa jamii kwa namna tofauti tofauti. Lakini kwa hili tulilofanya kwa Mama Mariam, napenda tu kushukuru wote waliochangia, wafanyakazi wenzetu kwa namna ambavyo wamejitoa. Lakini pia nipende kutoa rai kwa wafanyakazi wengine ambao kwa namna nyingine wanaweza kuguswa kwa siku nyingine ili kuendelea kugusa maisha ya huyu mama na watoto wake kwa namna yoyote ile tofauti tofauti. Lakini pia hichi tulichokifanya TANESCO mkoa wa Manyara, iwe ni ikaguse watumishi wengine au wananchi wengine popote pale walipo, ikawe sehemu ya wao kugusa maisha ya wahitaji. Hata kama ni nje ya Babati kuna wengine, lakini kwa Babati hata kama kuna wengi wananchi wengine wanaweza kaja kwa Mama Mariam kuweza kuongeza nguvu, kwa sababu tumefanya tu sehemu ya kugusa mahitaji yake, lakini tunaamini bado tunavyoona tunaona bado kuna changamoto, bado mama anahitaji msaada. Kwa hiyo kwa walichokifanya TANESCO, kwa kweli tunaomba tu jamii iendelee kuguswa na kumsaidia huyu mama na watoto wake.
Umejifunza nini kupitia mtoto Mariam ambaye anamhudumia mama yake?
Kitu ambacho nimekiona kwa Mariam, kwanza ametutouch kwa kweli, ametuumiza kwa sababu tunaona bado ni kwa umri ni mdogo sana kufanya kazi anayoifanya. Lakini pia Niweze tu kusema kwamba ni kazi ya Mungu. Mapito unayopitia hakuna ambao alipenda apitie hivyo, na mimi hata wao wenyewe kupenda kupitia. Na ndio maana nimesema mwanzoni kwamba ikawe ni rai hata kwa wanajamii wanaozunguka eneo hili pia kuona namna kusaidia huyu mtoto ili aweze kufanya vizuri shuleni. Jamii ya mkoa huu basi iendelee kuguswa na hili jambo, kwa sababu naamini waandishi wa habari mmelichukua hili na mimi litafikia wananchi wengi kwa ukubwa. Kwa wanajamii wa mkoa huu basi waguswe kwa namna moja kumuendeleza huyu mtoto kimasomo ili aweze pia kuweza kumtunza mama yake.
Akizungumza kwa hisia, Asia Omari ameshukuru msaada huo na kuwaombea wafanyakazi wa TANESCO baraka kutoka kwa Mungu.
Ninawashukuru, sina la kusema zaidi ya shukrani, na Mungu aendelee kuwapa nguvu zaidi. Mungu aendelee kuwatunza, wasipungukiwe. Pale walipopunguza kila mmoja, Mungu aendelee kuwatunza. Nimefurahi na ninashukuru. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda. Ni mwili tu unauma, mwili wote unauma, miguu imekufa ganzi, nyama za mwili zote zinauma. Watoto wanaendelea vizuri, ila Mariamu ana shida ya macho na niliambiwa nimnunulie miwani. Akianza kuandika haoni vizuri, alipimwa hospitali ya mkoa. Niliambiwa kila Alhamisi niwe naenda kliniki, lakini unakuta sina nauli, na hata dawa zikiisha saa nyingine unakuta sina nauli, nakaa mpaka hata wiki mbili ndio unakuta sukari inaleta shida. Kwa nikikaa hiyo wiki mbili sijapata kuchoma sindano, ndio najikuta niko ICU. Ningeomba tu wasiniache, maanake wameshakuwa ndugu zangu, wasiniache. Sina ndugu zaidi yao. Nilijua niko peke yangu, kumbe niko na watu. Wasiniache.
Kwa upande wake, Mariam amesema anasikitika kumwona mama yake akiteseka na ndoto yake kubwa ni kusoma kwa bidii ili kuwa daktari ili siku moja aweze kumtibu.
Kwa majina naitwa Mariam Hassani. Tulikuwa tuna changamoto ya chakula. Nawashukuru kutuletea chakula. Asanteni kwa kutusaidia. Mungu awasaidie awape maisha mema. Nitasoma kwa bidii mpaka nifikie ndoto yangu. Nataka kuwa Daktari niweze kumtibu mama yangu, hata wanajamii wote wanaotuzunguka, pia na mdogo wangu ana tatizo la kuongea.
Kutoka Babati, Manyara, mimi ni John Walter.